Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmadullah al-aliyyul qadir rabbal arshil karim alladhi yassar lana hadha al-liqa bimashaikhina al-kiram wa ikhwanina wa akhawatina fi hadha al-masjid al-mubarak. Kama as'alu Allah jalla jalaluhu bimanni wa fadli wa ihsani alladhi jama'na huna an yajma'na yawma la dhilla illa dhilluhu innahu arhamar rahimin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru sana Allah ambaye aliyetuafikisha leo kuwa hapa pamoja tukiwa na mashehe zangu na ndugu zangu, mama zangu, dada zangu hapa katika kikao hiki. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kama vile mwenyewe kwa huruma zake ametuwezesha kuwa hapa, tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni wale ambao watakaokuwa chini ya kivuli chake siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, unaweza ukajiuliza kwa nini mimi niko hapa? Kuja kwangu na kwako hapa sio kwa sababu ya ujanja wetu au akili zetu, bali ni taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Tunapomsikia muadhini anaposema hayya ala sala, hayya ala alfalah, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametufundisha maneno ya kusema tuseme la haula wala quwwata illa billah. Yani hata hii swala, ujio wetu katika mambo haya ya kheri si kwa sababu ya ujanja wetu, bali ni taufiki yake Allah mwenyewe, si kwa hila wala nguvu, ila ni kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, vikao hivi ni vikao muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu vikao hivi vinatusogeza mbele ya Mola wetu. Utulivu tunaopata msikitini katika vikao hivi vya kheri,
Sasa naona itoka
bismillah, takichomeka bwana. Acha nichomeke hapo kidogo, mambo yaende. Vikao hivi ndugu zangu katika imani na utulivu tunaoupata hapa huwezi sehemu nyingine yoyote. Kwa nini unapata utulivu? Ni kwa sababu rehema iliyokuwa hapa huwezi kuipata sehemu nyingine. Haya ni yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelezea katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi radhiyallahu anhu arda. Mtume anasema wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah, hawakusanyika watu katika majumba miongoni mwa majumba ya Allah ambao ni hii misikiti, yatluna kitab Allah, wanasomeshana, wanasoma aya na kitabu cha Allah. Yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah, Qur'ani hii ambayo iliyokuwa mbele yetu. Yatadarasunahum bainahum, wanafundishana mambo mbalimbali, wanakumbushana mambo mbalimbali katika mambo ya dini yao, illa nazalat alaihim sakina, Allah tabaraka wa taala huwateremshia utulivu watu hawa. Hata nyumbani kwako unaweza ukakosa utulivu, lakini ukifika msikitini ukaswali rakaa mbili, ukaelekea kibla, ukamkabidhi Allah moyo wako, utaona utulivu unaopata hapa ni mkubwa mno. Unatoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ghashiyatuhum rahma, ukiwa katika maeneo haya unafunikwa na rahma ya Allah. Wa hafatumul malaika, malaika watandaza mbawa zao kwa kina nani? Kwa wale ambao watu wana ikbali ya kumwelekea Allah katika vikao kheri kama hivi. Ndio maana uwepo wangu hapa, uwepo wako wewe hapa ni taufiki yake Allah wa taala. Wallahi birahmatihi yasha. Allah huwachagua wale Allah anawataka. Tunamuomba Allah atujalie khair katika kikao hiki. Ikhwani wa ahbabi fillah, ndugu zangu katika imani, muhadhara wetu wa leo, kipindi hiki, madha qaddamta lidinillah, jambo gani wewe Muislamu umelifanya, juhudi gani uliokuwa umeifanya juu ya dini hii? Sote tunafahamu, mimi na wewe, katika maisha haya tunaoishi, aghala neema fi dunya, neema iliyokuwa kubwa mno katika ulimwengu huu, alislam, neema ya Uislamu. Hakuna neema iliyokuwa kubwa katika mgongo huu wa ardhi tunaotembea mimi na wewe kama neema ya Uislamu. Thumma sunna, kisha kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiulizana umeufanyia nini Uislamu, usije ukasema mimi naswali, mimi nafunga. Huo ni wajibu wako. Lakini neema hii ambayo iliyokuwa tukufu, neema ya Uislamu ambayo Allah tabaraka wa taala ametukirimu mimi na wewe neema hii. Ulishawahi ndugu yangu katika imani ukaamka usiku ukaswali rakaa mbili kumshukuru Allah, ukanyanyua mikono kusema alhamdulillah na kushukuru Mola wangu kwa neema hii ya Uislamu, ambayo neema hii tamanna Ibrahim an yakuna abuhu musliman. Khalilur Rahman Ibrahim aliitamani neema hii ya Uislamu, Allah amruzuku baba yake mzazi. Sote ndugu zangu, watu wetu wa karibu katika maisha yetu ya kila siku ni wazazi wetu wa kwanza. Ibrahim ambaye ni kipenzi cha Allah aliitamani neema hii iwepo kwa baba yake, awe ni Muislamu. Watamanna Nuhu alayhi salatu wassalam, awwalu rusul, mtume wa mwanzo kutumwa katika ardhi hii, an yakuna ibnuhu musliman, mwanae wa kumzaa awe Muislamu. Sio yeye tu, bali watamanna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam sayyid al-awwalina wal akhirin an yuslim ammuhu, ammi yake Abu Talib awe ni Muislamu, ambaye amemlea toka umri mdogo mpaka Abu Talib akauhami Uislamu, akamuhami Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Yakampitia yaliyokuwa yamempitia Bwana Mtume. Lakini Abu Talib yuko kwenye kitanda cha mauti. Hapa yupo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anatazama jicho la rehma kumwangalia ammi yake aliyemlea. Maana Bwana Mtume anakufa akiwa yumo ndani ya tumbo la mama yake. Anakufa mama yake njiani akitokea Madina kwenda Makka, wakiwa watatu tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 6 na Ummu Aiman na Amina binti Wahab mama yake na Mtume. Wanafika njiani, mama yake Mtume anaugua ghafla, anakufa pale njiani. Kwa Mtume anafungua macho ya ulimwengu huu, anakuwa mumayyiz, hana anayemuona wa karibu yake zaidi ya ammi yake. Anamuona amekaa pale, yupo kwenye sakarati almauti, jirani pembeni ya kitanda, tandiko la mauti pale yupo Amr ibn Hisham Abu Jahal wa Abdullah ibn Umayya ibn Khalaf. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwangalia ammi yake, anaambia ya ammi, ewe baba yangu, ewe baba yangu mdogo, baba yangu mkubwa wewe. Maana ammi ni mkubwa, ima kwa mkubwa wa baba au mdogo wa baba, ni ammi. Anaambia ya ammi, ewe ammi yangu, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kalimatun uhaju laka bi inda Allah, kalima ikusaidie wewe ufe ukiwa Muislam. Na Abu Talib anajua fika kwamba Uislamu ni dini ya haki. Huku kuna Amr ibn Hisham Abu Jahal anaambia ya Aba Talib, unataka kuacha mila ya baba yako wewe Abdul Muttalib uingie kwenye dini ya Muhammad. Anashindwa kutoa shahada katika hali ile, anakufa Abu Talib akiwa kafiri. Inampa tabu Mtume, anaumia, ni wa kwake, amemlea, ameteseka katika dini hii Abu Talib, kuuhami Uislamu inamuumiza kama mwanadamu. Allah anamletea Mtume wahi, Qur'ani. Allah anamwambia Bwana Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Ewe Muhammad, huwezi wewe ukamuongoza yule unayemtaka wewe kwa sababu wewe ni mtume. Hapana, lakini Allah anamuongoza yule anayemtaka. Alitamani neema hii ya Uislamu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aipate ammi yake, lakini Allah hakumjalia. Waja'alani waja'alaka musliman duna sual, Allah akanifanya mimi na wewe ndugu yangu katika imani kuwa ni Waislamu bila kuomba kwa Allah. Akaandika mtu application kumwomba Allah awe Muislamu. Allah akatufanya mimi na wewe kwa taufiki yake kuwa ni Waislamu, katuneemesha kwa neema hiyo. Je, ndugu yangu katika imani, unaitambua thamani hii ambayo ya Uislamu ambayo Allah alokuwa amekukirimu nayo, ambao amewanyima wale ambao waliokuwa vipenzi vyake juu ya wazazi wao na familia zao? Ndugu yangu katika imani, ikiwa umeitambua thamani hii ya Uislamu, kwa sababu kuna watu wanajiona wao wana haki ya Uislamu, yaani pengine hata mtu akisilimu anamuona yuko daraja la pili, yeye kwa sababu amezaliwa ndani ya Uislamu anajiona yeye yuko gredi ya kwanza. Lakini Muislamu anatakiwa atambue hidayah taufiki inatoka kwake nani? Kwake Allah. Je, ulishatenga muda? Je, ulishakaa chini ukatafakari uzito wa neema hii ya Uislamu? Umekirimiwa neema hii ya Uislamu alowanyima Allah alokuwa wengi. Juhudi gani ambao wewe umeitanguliza kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala kesho utakapokutana na Allah katika mahakama ya Allah?
Allah kuuliza, nimekukirimu kwa neema ya Uislamu, umeuifanyia juhudi gani huu Uislamu baada ya Allah kuneemesha neema hii ya Uislamu? Utamjibu nini Allah tabaraka wa taala? Na yeye mwenyewe anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomwamini Allah, ittaqullah, mcheni Mola wenu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na itahadhari nafsi nini imekitanguliza kesho mbele ya Mola wake. Una jawabu gani la kumwambia Allah juu ya neema hii ya Uislamu? Ndugu yangu, nataka tuangalie kidogo sana baadhi ya waja wema walivyoiona neema hii ya Uislamu, jinsi gani Allah alivyokuwa amewakirimu wao, waliifanyia nini juhudi dini hii, ili mimi na wewe tuweze kupita katika mapito walotangulia walopita kabla yetu, kwa sababu kuwaiga masahaba, kuwaiga waja wema ni sehemu katika dini. Allah ametaka tuwaige masahaba. Hatuwezi mimi na wewe tukafaulu katika maisha yetu haya tunaoishi bila kupita katika mwenendo walopita masahaba ridwanullahi alaihim. Ndio maana Allah akasema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ikiwa umma utaamini, Mayahudi, Manasara, kadha wa kadha wataamini wakafata mwenendo kama nyinyi masahaba mnaokwenda nao, bila shaka watakuwa wameongoka. Ili mimi na wewe tufaulu maisha yetu haya, tutakiwa tupite katika nyayo za waja wema ambao walikuwa wamepita. Ona juhudi za waja wema waliokuwa wametangulia. Rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihi min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, Abu Hamza. Anas ambaye alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mama yake ni Ummu Sulaim. Ummu Sulaim alivyoingia Madina, Mtume alivyoingia Madina, akaona afanye jambo gani ambalo lenye thamani juu ya kujikurubisha kwa Allah, kwa kipenzi cha Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamshika mkono Anas, akamshika mkono Anas, akaenda naye mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema, ya Rasulallah, hadha Anas ibni, huyu ni Anas mwanangu huyu, nataka akutumikie. Anas akaishi katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 10, Mtume akiwa Madina akimtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtumishi wake, na ndiye sahaba wa mwisho kufa katika mji wa Basra. Anas ni sahaba wa mwisho, sio kufa kwa masahaba wote, hapana. Katika mji wa Basra aliyefunga mlango wa mwisho wa masahaba katika mji wa Basra aliyekuwa anaishi akafa, alikuwa ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anasema Anas, ghaba ammi Anas ibn Nadhir an qitali yaumi Badri, ammi yangu mimi Anas ibn Nadhir hakuhudhuria katika vita vya Badri. Na vita vya Badri asili yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alitoka katika mji wa Madina akenda kuteka tu msafara uliokuwa unaongozwa na Abu Sufyan. Hakuondoka Madina kwa sababu ya kwenda kupigana huko, ilikuwa ni kulipiza tu, kuwashikisha adabu ile mali na dhulma iliyofanywa na Makuraishi katika mji wa Makka, kuchukua mali za Muhajirin. Mtume akaona ili kuwashikisha adabu ni kwenda kuchukua ule msafara wa mali uliokuwa unaongozwa na Abu Sufyani radhiyallahu anhu kabla hajasilimu kipindi kile. Ikamuuma sana Anas ibn Nadhir jambo hili la kihistoria ambalo limefanyika.
Limeandikwa kwenye tarehe ya Uislamu. Mtume kashiriki katika vita vile, kama inavyonukuliwa katika vitabu vya tarehe, maswahaba walikuwa ni 313 na kitu. Ikamuuma kwamba kwa nini yeye Allah kamkirimu kwenye Uislamu lakini yeye hakuhudhuria. Ikawa inamkereketa, kwa nini hakuwepo pale? Wakati huo hakukuwa na lawama yoyote kwa yule ambaye hakuhudhuria kwenye vita vile. Akamwendea Bwana Mtume akaambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ghibtu awwal qital qatalta bihi almushrikin, mimi sikuhudhuria katika vita vya mwanzo ambavyo wewe ulipigana ukaongoza dhidi ya washirikina. La inillahu ashhadu alqital, ikiwa Mola wangu atanipa uhai akanipa fursa nikawa hai nikahudhuria kwenye mapambano mengine, la yuriyanna Allaha ma asna, wallahi Allah ataonyesha yale nitakuwa nimeyafanya. Nini? Ametia azma kufanya jambo kwa ajili ya Allah, kufanya jambo kama alama yake. Anaiweka vipi alama ile baina yake na Mola wake juu ya dini hii? Falamma kana yaum Uhud, ikapita muda, ghazwat Uhud imehudhuria pale. Anas ibn Nadhir akatangulia. Alivyotangulia anakutana na Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wardah. Saad bin Muadh ambaye ni sayyid katika maansar, ambaye aliishi kusilimu kwake na kufa kwake ilikuwa miaka 6 tu, lakini ihtaza arshu rahman bimauti Saad, kwa yale walioyafanya juu ya dini hii. Anamwambia ya Saad, Anas ibn Nadhir anaambia ya Saad, inni ajidu riha aljanna duna Uhud. Wako je uwanja wa maaraka, uwanja wa vita, vumbi liko pale. Anamwambia ya Saad, wallahi mimi hivi sasa navuta harufu ya pepo, ndio naoisikia harufu ya pepo, mimi sisikii harufu ya Uhud hapa. Anageuza kichwa chake, anaelekeza mbinguni, anasema Allahumma inni a'tadhiru ilaika mimma sana haula, Mola wangu nakuomba msamaha mimi na naombea msamaha maswahaba hawa 50 waliokuwa kwenye Jabal Ruma kwa kitendo chao walichokuwa wamekifanya. Maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyopanga jeshi lile, akachukua watu 50 wakiongezwa na Abdullah bin Jubair, akamwambia kaeni pale juu ya kile kilima. Wale waliofika Madina wakaenda kufanya ziara katika Uhud pale, huwa kuna kijimlima kidogo kiko pale. Bwana Mtume aliwapanga watu 50 pale, akawaambia msiteremke hapo kwa namna yoyote, kaeni pale, hata kama mtaona tunauawa mpaka ndege wanakuja kula mili yetu, msitoke pale mpaka mimi niwaambie tokeni. Vita vilivyopamba moto. Sasa wale watu 50 wale wakaona mambo yameisha, walivyochungulia wakaona Makureishi wanakimbia, wao wakasema mali hiyo inaondoka, ngawira hizo. Na baadhi wakaona bora waje wawahi ili wale wasiondoke. Kitendo kile cha kukhalifu amri hii, msitoke pale. Anamwomba Allah msamaha. Hebu wewe na mimi kwa siku yetu moja toka kuswali alfajiri mpaka Aisha tumekhalifu amri ngapi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amri hiyo moja ambayo iliyopelekea wao kutoka chini kwenye kilima kile, maswahaba 70 quraa sahaba waliuawa. Sio maswahaba tu, bali Bwana Mtume Muhammad sallam Kusila rubaiyatu, aling'olewa meno manne ya mbele. Anasema Allahumma inni a'tadhiru ilaika mimma sana haula, Mola wangu mimi naomba msamaha kwa yale ambayo walioyafanya ndugu zangu kutoka pale. Wa abrau ilaika mimma sana haula, lakini najiweka mbali na ushirikina na washirikina kwa yale ambao wanaotufanyia sisi Waislamu. Thumma taqaddama, kisha akatangulia, faqatala hatta qutil, akapigana mpaka akauawa. Mwisho twafahamu tarehe inavyotuambia katika Ghazwat Uhud. Baada ya pale Makureishi wameondoka, Mtume na masahaba wanakusanya wale majeruhi na zile maiti zao, wanatafuta, hawamuoni Saad ibn Mu'adh, Anas ibn Nadhir, hawamuoni kabisa pale. Mtu aliokuwa wanaishi naye, wanamjua, wanakaa naye, wanaamilia naye, wanaingia naye msikitini, wanatoka familia sehemu moja katika Madina, wanatafuta yuko wapi, hawamuoni. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, fama urifa hatta araftuhu ukhtuhu, hakuna yoyote aliyemjua kwamba maiti hii ni maiti ya Anas ibn Nadhir isipokuwa dada yake kwa kijialama tu. Anasema Anas, fawajadna bihi, tukamkuta yeye huyu Anas ibn Nadhir amepigwa bid'an wa thamanuna darbatan, mwili ule mmoja umepigwa sana zaidi ya matundu 80 yanayotokana matundu yale, darbatan bisaif au ramiyatu bisaham, ima kwa mishale, ima kwa mapanga, ima kwa mikuki, mpaka mwili wote mtu anashindwa kumfahamu. Kwa nini haya yamemtokea huyu? Ni kwa sababu anataka kuweka alama ya kutanguliza jambo baina yake na Mola wake, kwamba Mola wangu, ile neema ya Uislamu nilichokuwa nimekufanyia ni hiki. Qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kunna nara, tulikuwa tunaona sisi, au nadhunnu, au tunadhani, anna hadhihi alaya, kwamba aya hii katika surati al-Ahzab nazalat fihi wa fi ashbahi, imeteremka kwa ajili ya huyu Anas ibn Nadhir au imeteremka kwa wale wenye kufanana na yeye. Minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna watu sadaqu ma ahadullah alayhi, wamesadikisha ahadi baina yao na Mola wao. Faminhum man qadha nahba, wako waliotangulia mbele ya haki, wa minhum man yantadhir, na wako waliokuwa hai, wama badalu tabdila, hawajabadilisha ahadi baina yao na Mola wao. Ndugu zangu katika imani, kwa nini twataja vitu hivi? Twataja kwa sababu tuone kwamba athari walioifanya wao waliokuwa wamepita ndiyo taufiki yake Allah mimi na wewe leo Waislamu. Juhudi ile walioifanya ndio iliyopelekea mimi na wewe leo Allah katukirimu tumekuwa ni Waislamu. Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qais radhiyallahu anhu, maarufu Abu Musa al-Ash'ari, kama akhraja al-Imam Muslim, anasema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulitoka pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fil ghazwa, katika vita. Wa nahnu sitatu nafar, miongoni mwetu tulikuwa sisi watu sita. Bainana ba'irun na'taqibu, sisi msafara ule wakati ule sisi sita tulikuwa ngamia wetu ni huyu, ndio kipando chetu. Jangwani, jua kali, maisha yao ya dhiki, hawana mali, wanakwenda kupambana huko. Anasema sisi tunategemea ngamia mmoja tu, watu sita wanashare ngamia yule.
Akimaliza huyu anapanda huyu, akimaliza huyu anapanda huyu. Qala fanaqibat aqdamuna, miguu yetu ikaanza kupasuka pasuka. Jua kali jangwani, mchanga wa jangwani unakuwa umeshika moto, wanaanza kukatika katika miguu yao. Fanaqibat qadamaya, hata mimi anasema Abu Musa, miguu yangu ikaanza kupasuka pasuka. Wasaqatat adfari, kucha sasa zikaanza kung'oka, kucha za miguu. Lakini anasema fakunna nalufu ala arjulina alkhiraq, tukaanza kuchukua vipande vya nguo, vitambara, tukaanza kufunga kwenye miguu yetu ili tusonge mbele, tuelekee huko. Anasema Abu Musa al-Ash'ari, fasumiyat ghazwat dhata riqaa, ndio maana vita vile ikaitwa dhata riqaa. Kwa nini? Lima kunna nuasib ala arjulina min alkhiraq, kwa kule kufunga vitambara kwenye miguu yetu. Ebu ona hali za maswahaba, ona hali za waja wema ambao walikuwa wametangulia. Wewe ndugu yangu katika imani, juhudi gani ambao unaoifanya katika hii dini? Ukisimama kesho mbele ya mahakama ya Allah, pale mbele katika mahakama ya Allah kuna mizani ya uadilifu kabisa iko pale mbele. Wanadhau almawazina alqist liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'an wa in kana mithqalat habatin min khardal ataina biha. Mizani ya uadilifu itakuwa pale mbele ya Allah, italetwa kwetu sisi siku ya Kiyama. Lile dogo, hata kama ni dogo kiasi cha mbegu ndogo ya khardal, Allah ataileta pale, iwekwe katika mizani ya matendo pale. Utamwambia nini Allah kwa neema hii ya Uislamu? Umeifanyia nini dini hii? Unaweza ndugu yangu kina Sheikh Isa, kina Sheikh Zuberi wakamwambia, bwana ndugu yangu Muislamu, hebu tutoke kidogo twende hapo dawa wapi, pengine kilomita 3 tu. Wewe unaona tabu, dhiki, kwamba na mambo mengi yananishughulisha ya kidunia, ya kibiashara, kadha wa kadha wa kadha. Lakini angalia vidume vilikuwa vimepita, mambo waliokuwa wameyafanya maswahaba ridwanullah alayhim, wakajitolea maisha yao na mali zao kwa ajili ya dini hii. Wewe una jawabu gani la kumwambia Allah umeitangulizia nini dini hii? Ndugu zangu katika imani, wengi tunasoma tarehe ya Salahuddin Ayub. Tunamfahamu Salahuddin Ayub, tunamsoma Salahuddin Ayub, mpaka wazungu wenyewe wametengeneza mafilamu yani kutaka kudanganya umma juu ya fadhila na kheri za Salahuddin Ayub, jinsi gani alivyoikomboa Aqsa. Aqsa hii anasema indama kana Salahuddin Ayub saghiran, alivyokuwa Salahuddin Ayub mtoto mdogo, yalab ma'a sibyatun fi shari', anacheza na wenzake barabarani. Shahadahu abahu, baba yake alimwendea akamwangalia, mwanangu huyu, mwanangu huyu, akaenda kumfuata. Wakana abuhu rajulan tawil, babake alikuwa ni mtu ambaye Allah akamruzuku maumbile marefu, mtu mrefu. Faqal waqalahu, akamshika mtoto wake, ma tazawwajtu ummuk, sikumzaa mimi, sikumuoa mama yako wewe, wama anjabatuk, wala hakuzaa wewe, wama anjabatuka likay talab ma'a sibyatin, ili wewe ucheze na watoto. Yani mimi sikumuoa mama yako, kisha mama yako Allah kajalia kuzaa wewe, kisha wewe baada ya kuzaliwa kazi yako ni kucheza barabarani na watoto. Haikuwa lengo langu mimi la kuoa wala kuzaliwa wewe kwa kitendo hichi. Lakini anamwambia walakin tazawwajtu ummuk, nimemuoa mama yako wewe, wa anjabatka, na akakuzaa wewe, likai tuharrir Masjid al-Aqsa, ili wewe uikomboe Masjid al-Aqsa. Kisha akamnyanyua akamtupa mtoto wake chini, akamwambia hebu unasikia maumivu? Akaambia sisikii. Akaambia basi ndio hivyo ninavyotaka uwe kidume katika dini hii. Lakini sisi ndugu zangu katika imani, hata watoto wetu leo Hatuwafundishi dawa, hatutoki nao tukaenda nao Ngozi, tukaenda nao wapi wapi wapi. Angalau mzazi amshike mtoto kwenda kufanya naye kazi ya dawa. Hatuna taimu hiyo. Taimu yetu ni dunia na maisha tu. Wasiokuwa Waislamu leo wanatoa mali zao nyingi sana jinsi ya kuupotosha umma huu. Unakuta kuna wakati wamesimama barabarani, mtu na redio tu, hana hata anayemsikiliza, anapiga makelele tu, wewe usidhani mwehu yule, anatangaza alama katika dini yake. Wewe Muislamu leo unashindwa hata kwenda dukani kununua kijitabu cha pesa angalau shilingi 5,000, 10,000 ya hapa, kinazungumzia nini maana ya Uislamu. Ukatoka ukenda katika nyumba ambayo yasiyokuwa Muislamu, bana, haya ndiyo mazuri ya Uislamu. Huna taimu hiyo. Saa ngapi utalingania dini? Saa ngapi asiyekuwa Muislamu atajua mazuri ya Uislamu? Saa ngapi hujafanya jambo lile? Hatuna muda huo, kwa sababu kila mmoja miongoni mwetu dunia imetushughulisha. Dunia imetushughulisha. Alhakumu takathur hatta zurtul maqabir. Kukicha ukiamka asubuhi wewe ni mali bize, mali, mipango, shamba, biashara, kufanya hivi, kufanya hivi, kuuza, kununua, kusafiri kwenda wapi. Wewe ndio bize, maisha yako yako hivyo tu. Hujui maskini kwamba je, lini kheri itakushukia wewe? Ai, dunia tunayoikimbilia hii, unadhani ina thamani mbele ya Mola wetu? Haina thamani yoyote. Na yale tunayokimbilia mimi na wewe, ndugu zangu katika imani, tujenge majumba tunayoyajenga, mimi na wewe tunakwenda kulazwa kwenye kiardhi sawa na shibiri mbili tu cha kulalia pale, na sanda tu ambazo tatu peke yake ndio nakulazwa nao. Yote tuliokuwa tumehangaikia hayana thamani tena mbele ya Mola wetu. Tumetanguliza nini jambo ambalo litakuwa lina thamani baina yangu na wewe mbele ya Mola wetu kesho? Ndugu zangu katika imani, lakini sio hivyo tu, sio hivyo tu. Hebu nikwambie katika mambo ya mali, mali ambayo leo mali ni fitna baina yetu. Mali, Waislamu hawapendani kwa sababu ya mali, wanachukiana kwa sababu ya mali, wanahasimiana kwa sababu ya mali. Ndio maisha yetu yako hivyo. Hatujui kwa mali hii ni fitna baina yetu. Je, mali ambayo Allah katuruzuku mali hiyo, hatujui kwamba ni amana mbele ya Mola wetu? Wale ambao Allah alikuwa amewaruzuku mali, waliona jambo lao la mwanzo katika maisha yao ni kupeleka zawadi ya nafsi zao mbele ya Mola wao. Ebu fikiria hadithi hii ndugu zangu ambao ninawasomea hivi sasa. Asaba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ardha bi Khaybar. Umar, Mtume alivyoikomboa Khaybar, ilikuwa ni ardhi ambayo iko chini ya Mayahudi wakati ule. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akenda akaondosha Mayahudi wale baada ya khiana waliokuwa wameifanya. Tofahamu katika Ghazwat Ahzab na yale yaliokuwa yamejiri. Ile ardhi Bwana Mtume alivyokuwa ameichukua akawagawanyia maswahaba zake. Umar na yeye akapata sehemu katika ardhi ile ya Khaybar. Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akamwendea Bwana Mtume Muhammad sallam, fastamarahu, amtaka Mtume ushauri. Anamwambia faqala ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, asabtu malan bi Khaybar, nimepata mali Khaybar, Khaybar mali, lam usib malan qattu, sijawahi katika maisha yangu kabisa kupata mali huwa anfasu indi, yenye thamani katika maisha yangu. Jamani, mmeelewa haya maneno ya Umar? Mmenielewa jamani? Yani katika maisha yake hajawahi Umar kupata mali yenye thamani katika maisha yake kama mali ya Khaybar. Anaiona ndiyo mali bora kwake katika maisha yake yote ya ulimwengu huu.
Anakwenda kwa Bwana Mtume ambaye Mtume ndiye kampa yeye, kamgawanyia yeye. Anaambia, ya Rasulullah, sijabahatika mimi katika maisha yangu kupata mali yenye thamani kama mali ya Khaibar. Fama taamuruni bi, ebu nipe ushauri katika hii mali. Ndugu zangu, sisi baadhi ya Waislamu leo inapotokea jambo la dini kwamba tunataka kujenga jambo kadhaa, Muislamu atatoa sadaka, alhamdulillah, lakini kwa ile pesa ndogo ambayo atakayoitoa, sio ile ambayo yenye mipango katika maisha yake. Ndivyo sivyo? Waislamu, ndivyo sivyo? Yaani yeye tunatakiwa tujenge mathalan msikiti, yeye atatoa sadaka, naam, lakini katika maamuzi yake atachambua ile budget atakayokuwa ameitoa ni ile ambayo haitoingiliana, haitomuathiri katika mzunguko wa maisha yake anataka kuyafanya. Huyu Umar ambaye anatembea kwenye ardhi hivi, watu wote wanajua Umar alishabashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa min ahli aljanna. Hakuna shaka kwamba Umar ni mtu wa peponi. Kile cha thamani kwake, anakwenda kwa Bwana Mtume anamwambia, hiki chenye thamani nataka ushauri, nifanye nini? Mtume anamwambia, in shit habasta aslaha, ukitaka zuia ile asli yake, ambayo ndio hadithi ambayo inaelezea asli katika hadithi za wakfu. Umar ile ardhi anaitoa wakfu. Tuambie ukitaka zuia asili yake, kisha yale yanayotokana na yale Mtume anamuelekeza yaende katika kulisha maskini, kufanya hivi na kadha wa kadha wa kadha. Lakini mahalu shahid katika hadithi, kile kizuri katika maisha yake anakitoa, ili akikutana na Allah anaambia, ya Allah, mimi kile chenye thamani katika maisha yangu hicho ndio ninachokitoa. Kuna Waislamu ndugu zangu, yani Allah amewapa macho kwenye vidole vyao, akifanya hivi anajua hii ni 10,000, hii 5,000, hii 2,000, hii buku, na akitoa hakosei, akitoa hakosei. Umar anatoa kilichokuwa chake. Sikwambii Umar, nakwambia Abu Dahdah radhiallahu anhu ameketi pamoja na Mtume, inateremka Qur'an aya, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, nani yule ambaye anayemkopesha Allah mkopesho uliokuwa mzuri. Akili inayumba, anajiuliza nani anatakiwa kukopeshwa? Allah. Haelewi, kwa sababu anajua mfalme wa wafalme ni Allah, lahu khazain samawati wal ardh. Anashangaa, hivi hii aya, nani anayemkopesha Allah mkopesho uliokuwa mzuri, Allah amlipe adhafa. Anamgeukia Mtume, ya Rasulullah, Allah yuridu minna alqard, hivi Allah huyu ndio anataka sisi tumkopeshe? Mtume anamwambia naam. Angalia vidume hao. Anaambia ya Rasulullah, hati yadi, lete mkono, indi hait, mimi nina shamba na wote mnalijua. Anamwambia fiha situmia nakhla, kuna mitende 600. Ushhiduka ya Rasulullah, na kushuhudilia ewe mtume wa Allah, inni aqradtu hait hadha lillahi azza wa jalla, mimi nimemkopesha Allah hii shamba langu lina mitende 600. Hebu niambie ndugu zangu, hawa walikuwa ni watu wa namna gani? Unaposema radhiyallahu anhu, matendo waliokuwa wameyafanya hawa masahaba. Mtende mmoja ilikuwa ni mali mali. Hebu fikiria mitende 600 katika mji wa Madina, anatoa kwa ajili ya kumkopesha Allah. We una nyumba 3, 4, 5, unashindwa kutoa nyumba moja wakfu kwa ajili ya msikiti. Unaona roho inakusokota hivi, pengine unaona imamu atafaidi. Una kisokoro kwinyo katika nafsi. Nafsi yako inakwambia utakuwa fakiri, utatoaje moja?
Na bado unataka kuoa, una watoto unazaa, itakuwaje? Kadha wa kadha wa kadha. Ashaitani yaidukumul faqara, shaitani akuchochea kwamba utakuwa masikini wewe. Kwa nini utoe kile kiwanja kijengwe msikiti? Kwani hakuna Waislamu wengine? Ni wewe tu. Katoa mitende 600 katika shamba na shamba lake. Kisha ameketi pale, nafsi imefunguka, furaha, anaona kafanya muamala baina yake na Mola wake. Ana jambo atasimama mbele ya Allah amwambie, Mola wangu, nimefanya hili kwa ajili yako. Kisha anakumbuka, la haula wala quwwata illa billah, mke wangu na mwanangu wako shambani, sio halali yetu tena. Anachomoka mbio, anakwenda kule, huku anapiga mayowe, ya Ummu Dahda, ewe Ummu Dahda, ukhriji, toka huko, ili shamba si letu tena, nimemkopesha Allah na mtume wake. Leo toa nyumba ya wakfu, afu mwambie mkeo ile nyumba ilikuwa barabarani kwenye barabara kuu, barabara kuu sio ile, yani barabara ambayo ina mzunguko mkubwa ile yenye maduka mengi. Nimemkopesha Allah na mtume wake katika dini, nimempa Sheikh Isa ile nyumba angalau isaidie mayatima wa mtaani, isaidie walimu vijijini. Umwambie hivyo mkeo. Ummu Dahda alimwambia umepata faida ewe Abu Dahda, umepata faida. Anamuunga mme wake mkono kwa jambo zito alilofanya maamuzi katika dini. Wake zetu hawa atakwambia mimi nikifa, wewe ukifa sasa mimi nikae vipi na watoto? Niwapeleke wapi watoto? Kana kwamba ni sisi ndio tutatangulia kufa, wao wanabaki kabisa. Sio kina mama, mtasamehe. Sio hawa. Lakini ndio waambie ndugu zangu, wanawake wengi ndugu zangu huwa wanajua tunaotangulia kudedi ni sisi, tunaotangulia kufa huwa ni sisi, sio wao. Wewe waambie tu tuuze hii nyumba tukafanye jambo kadhaa, sikwambii la dini tu, hata la maisha tu. Atakwambia sasa wewe uone tuna watoto, afu wewe ukifa mimi nifanyeje sana watoto? Angalia Ummu Dahda anaambia rabihta ya Aba Dahda, umepata faida, umemkopesha Allah. Tuwalee wake zetu katika akida ya kujua dunia hii si lolote, si chochote, tunaelekea kwa Mola wetu, tuandae safari ya kutana na Mola wetu. Wewe unadhani katika maisha ya kaburini haya utaishi miaka mingapi? Hatujui isipokuwa Allah. Maisha ya barzakh, kuna maisha ya kaburini jamani, ndani ya barzakh hivi ukiishi miaka 1000 mule 2000 yatakuwa na thamani ya majumba yetu au yatakuwa yana thamani na viwanja hivi? Amali njema tunakimbizana nayo mule. Tuambie wake zetu, majumba tunayoyajenga haya tunayawaacha tu. Faya jamiu al-amwal wa mujtahidi fi al-bunyan laysa laka min amwalika illa al-akfan bal hiya lilkharab wal ma'ab. Tuambie kwamba haya majumba tunaoshindana kuyajenga haya katika miji hii, haya majumba si lolote, si chochote, hayatusaidii sisi, bali tuondoka na sanda, na sanda yenyewe itaoza. Ndio maana mmoja katika watafsiri wa Qur'an alivyoitafsiri aya hii, wala tansa nasibaka minad dunya, ile nasibuka minad dunya, anasema hiya al-akfan, sanda. Yani usahau kuandaa budget ya sanda yako, hiyo ndio ilikuwa bora kwako. Hili dunia hili ndugu zangu tunaloishi nalo hili, kwani hapa Bujumbura hapa sikuna watu tunawajua walikuwa wanamiliki uchumi, leo wako hawapo tena. Hii Qur'an tuambia kam taraku min jannatin wa uyun, wako wangapi tunawajua mimi na wewe, au tumewasoma kwenye tarehe, ima ndani ya Qur'ani, ima katika vitabu, ima katika sera. Wameacha mabustani mazuri, mashamba. Mtu ana shamba eka 50, eka 50,000, eka 100,000 ameacha. Jannatin wa uyun, mabustani haya, mamito, ma swimming pool, maji kadha ameacha. Wa zuru'in wa maqamin karim, ameacha kila aina ya matunda mazuri, vyakula vizuri ameacha. Wa maqamin karim, na majengo makubwa makubwa ya kifahari. Kuna watu wameacha.
Mi wanapiga mfano, ikifika kwenye aya hii kuna watu wanajenga majumba, ukionyeshwa jumba hili kwanza sio haramu. Mtu anasema arba min as-saada, mambo manne ni katika mambo ya utulivu ya furaha kwa Muislamu, akataja albaitun wasi, nyumba ina nafasi, sio haramu. Lakini unaweza ukaonyeshwa nyumba wewe ukasema hii ndio White House, ndio nyumba ya rais. Akwambia acha ya rais bana, hii ni mbona tajiri tu mmoja, kwa nafikiri tena hii ndogo, ana jingine tena jingine na jingine tena. Wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha faqihin, wameacha vyeo na kila aina ya neema walizokuwa wanastarehe nazo, wanafurahi nazo. Allah asema kadhalika awrathnaha qauman akharin. Unaviacha vyote hivi tulivyokuwa tunavihangaikia kwa jasho, kwa ghadhabu, kwa uchungu, wanakuja kuvirithi watu wengine. Pengine mtu anayekuja kurithi mali yako wewe, msikitini ukiingia uswali naye unaona tabu kuambatana naye kwa chuki unayomchukia. Mirathi inagawanyishwa, mkeo kapata thumni yake au mali yake ya halali, ndio anakuja kumuoa mke wako. Ile nyumba ulikuwa utaki aisogelee mtu yule, ndio anakuja yule mtu kuja kuingia katika nyumba ile na kukaa, na pengine kitanda ulichokuwa wewe unalalia ndio kitanda anachokuja kulalia yeye. Sio haramu. Karithi mwanamke, kapata mwanamke. Hii ndio dunia, ili si lolote si chochote. Sadaka walikuwa wanatoa. Umar huyu, Abu Dahda. Sasa sijakwambia Aisha radhiallahu anha, Ummul Mu'minin Aisha, Ummu Abdillah radhiallahu anha, mama waumini huyu ambaye masahaba walikuwa wanapoikhtilafiana katika masala ya dini, wakienda kwake wanakuta kuna elimu pale ya tatuzi wanalotaka yeye. Amekufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha ambaye ndiye aliyekuwa anapendwa katika moyo wa Bwana Mtume kushinda mtu mwingine yeyote katika wanawake, katika wanamume Abu Bakar radhiallahu anhu. Aisha anakufa Bwana Mtume ana miaka 17 kwenda 18. Hebu fikiria age hiyo. Lakini dunia ikumshughulisha. Alikuwa anafanya kheri, darsa juu ya darsa, kheri juu ya kheri, anafanya kheri Aisha. Mpaka siku moja Aisha radhiallahu anha, anna Muawiya ibn Abi Sufyani radhiallahu anhu khalifatul muslimin, Muawiya ba'atha ila Aisha radhiallahu anha 100,000 dinar. Kapeleka. Makhalifa hawa walikuwa wanatoa katika baiti mali, mali wanawapa familia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wake za Mtume Muhammad wanawapa masurufu, matumizi. Kaletewa 1000 dinar. Sheikh Isa, 1000 dinar ya wakati huo, hebu tuambie kipindi hichi Sheikh Zubair, ni utajiri wa namna gani? Sio mchezo. Aisha anazishika zile hela au ile mali, fakasamatha, akaanza kuzigawanya, hata lam tatruku minha shay'a, hakubakiza kwake hata ndururu moja. Kaletewa mali asubuhi, inafika wakati wa asr jioni, hajabakiza hata ndururu moja. Ndugu yangu, faqalat Barira, mtumishi wake anaitwa Barira, anamwambia Aisha radhiallahu anha, anti saima, hivi unajua umefunga somo, unajua uko kwenye somo wewe? Ambia naam. Fahala ibtaati lana bidirham lahma, kwani kuacha hata angalau kidirham kimoja tukanunua hata nyama robo kilo, angalau sisi tukaenjoy kwa iftari. Anamwonea huruma, yani mali yote umeigawanya, hujabakiza hata kindururu kidogo, angalau tukanunua nyama angalau robo au nusu, tukafutulia tu sisi. Jibu la Aisha, ndugu zangu katika imani, unajua alijibu vipi? Anamwambia, lau anni dhakartu la faaltu, ningelikumbuka kwamba angalau hata ndani ya nyumba hakuna chakula tungelifanya. Katoa nini? Anataka akutane na Allah, akimwambia umefanyia nini jambo la dini? Ya Rabbi, nimetoa kheri katika maisha yangu juu ya dini hii. Wewe leo ndugu zangu, mpaka tarehe inaambiwa, yani jinsi ulivyokuwa mgumu katika mambo ya dini. Sikwambii hilo ndugu zangu katika imani.
Bado katika mambo ya elimu, mambo ya elimu, leo kuna watu ambao wametajwa kwenye vitabu vya tarehe. Imamu Nawawi rahmatullah alayhi, Imamu Nawawi maisha yake miaka 40 tu hapo, katunga vitabu kwa ikhlas na kazi aliyoifanya, katunga vitabu, nenda mashariki ya ardhi mpaka magharibi ya ardhi, huwezi ukapata markazi yote ya kielimu ambao hawaijui Arbauna Nawawi. Kuna markazi haijui Arbauna Nawawi, imejaa. Akienda mbele ya Mola wake, umeufanyia nini Uislamu? Ambia ya Rabbi, nimejifundisha nikatunga vitabu kwa ajili ya dini hii. Leo Mola wangu nimetengeneza kitabu, nimealif kitabu Arbauna Nawawi, dunia nzima inakijua. Wanazuoni wote wakubwa unaowajua wewe wamekisherehesha Arbauna Nawawi, na kila siku watu watia taaliki, kila siku leo wanazuoni wanatokea wanakiandikia kitabu kile na hawakimalizi, hawakimalizi. Wanazuoni wote wakubwa, miaka 40 ya elimu kafanyia. Wewe leo elimu uliokuwa nayo ya aina yoyote ambayo Mola wako amekuruzuku umeifanyia nini? Kama fundi cherehani umetafuta watu ukawafundisha vijana wa Kiislamu jinsi ya kushona. Kama wewe ni seremala umewafundisha watu kwa elimu hiyo, au kadha wa kadha wa kadha. Sikwambii kina Imamu Shafi rahmatullah alayhi, Imamu Nawawi Riyadha Salihin, hata Riyadha Salihin utaenda markazi gani ujue Riyadha Salihin? Usiulize sherehe zake. Elimu, wewe na mimi tumeutangulizia nini Uislamu? Wakati mwingine ndugu zangu, mimi na wewe tuna fikra potofu mbaya. Yaani leo unaweza kuona kwamba jamani, jambo la dini kama vile sio lako, sio lako wewe. Kivipi? Yaani kwa mfano leo luku ya msikitini ikimalizika, pengine aliyejenga msikiti anapigiwa simu, bwana, luku imeisha, umeme umeisha. Yaani sisi tunataka Uislamu utufanyie sisi, sio sisi tuufanyie Uislamu. Kuna maeneo huko inachukuliwa sanda jora moja linawekwa msikitini kwa yule ambaye hana Ibn Sabil, kafa mjini, tumkatie sanda. Unakuta hata matajiri waenda kuchukua sanda ile. Kwa nini? Wanataka wao Uislamu wafanyie wao, kama vile ambavyo Uislamu wakirimu wao, sio jukumu lao juu ya dini hii. Sasa wewe Muislamu, neema hii ya Uislamu unaufanyia nini Uislamu? Maswahaba ridwanullah alayhi alipokufa tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana waliishi Madina vizuri, wakajilazimisha kuketi pamoja na Mtume. Kwa nini? Kusoma kwa bwana Mtume, kusoma. Alivyokufa tu Mtume, maswahaba walitoka katika duniani kwenda kupeleka dini. Wengine wametoka wamekwenda China, leo wengine wamekwenda mpaka upande wa Spain, Andalus. Baadhi ya maswahaba wamefika huko, ndugu zangu. Wengine Afrika huko wamekuja, wametapakaa maeneo mbali mbali, Syria, wapi, wamekata mbuga huko. Tena wanakwenda kwa punda, wanakwenda kwa wakati mgumu kwenda kufikisha dawa kule, kwenda kutangaza dini. Leo Allah kajalia mimi na wewe leo Waislamu, kwa taufiki ya Allah, da'watu irshadi wamefanya, Allah katia taufiki mimi na wewe tukawa Waislamu. Lakini wewe ndugu yangu, ebu fanya jambo katika dini, usisubiri ufanyiwe. Uwe una ghera kwamba wenzangu wamechimba kisima, mimi angalau tengeneze darasa moja. Wenzangu wamejenga asasi za msikiti, mimi angalau lete bati. Wenzangu wamefanya hivi na mimi nifanye. Lakini usikusubiri kwamba bana, na mimi bana nasubiri bana, Uislamu unifanyie, unifanyie, unifanyie. Mabusati baadhi ya misikiti inaisha. Mtu Muislamu, nyumba ya Allah ambayo Allah anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Nani ambaye nyumbani kwake atakaa nyumba ambayo ina vumbi, aone raha, ugomvi?
Unaambiwa nunua pazia mpya Idi hii, Idi hii nunua pazia mpya, Ramadhani tupake rangi nyumbani kwako. Utafanya, usipofanya ndo utajua wizara ya mambo ya ndani ikoje. Lakini msikitini, nyumba ya Allah, nyumba ya Allah, tunaziacha majumba yetu ya misikiti kama mayatima. Na Allah anasema wenye kuimarisha misikiti ni watu wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, wanajua wanachokifanya. Wewe Muislamu, kutoa mfuko mmoja tu wa simenti, pengine huna uwezo wa kujenga msikiti mzima, mifuko mitano basi. Mtume anasema man bana masjida lillah bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti Allah anamjengea jumba katika majumba ya pepo. Wewe katika harakati hizi za dini za misikiti, wewe unashindwa. Allah anaweza kujua huwezi kujenga msikiti wote, sawa, lakini rasilimali aliyokuruzuku Allah wewe ni shilingi 50,000 tu ya simenti. Toa hiyo, muonyeshe Allah, ewe Mola wangu, nimetoa hiki ulichokuwa umenipa kwa ajili ya dini yako. Usikubali kubaki hivi hivi. Ndugu zangu, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, neema hii ya Uislamu, neema adhimu wallahi. Wameipigania, wameifanyia waliokuwa bora kutushinda sisi. Mimi na wewe Allah ametukirimu katika Uislamu huu. Swali langu kwako na nafsi yangu mimi, tunatanguliza nini katika dini hii kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kesho, kwa kuzikomboa nafsi zetu? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.